Hii ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 11 ya simulizi yetu ya Sina Hatia. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 10 pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati mipango ya harusi kati ya Remi na Kauthari ikiwa inazidi kuendelea, lakini pia huku upande wa pili mipango ya mauaji katika hiyo harusi ilikuwa inazidi kuendelea. Majidi pamoja na vijana wake sasa walikuwa wanapanga ni namna gani wataingia hotelini kwa kujifanya walikuwa ni wahudumu na kisha kuwaua wanafamilia wote wa Kauthari. Kilichoendelea tunamaliza nacho hapa leo katika episodi hii ya mwisho, episodi ya 11 ya simulizi hii nzuri tu ya Sina Hatia. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix na mtunzi anaitwa Sam Dafuru. Majidi alitoa chupa ya sumu ambayo aliwahi kumpatia mtoto wake na kisha kumkabidhi Lopo ambaye huyu alipokea na kisha kutazama kwa muda wa dakika moja nzima. Alikuwa anajiuliza swali ni namna gani ambavyo sumu ile angeweza kuweka kwenye kinywaji bila hata kustukiwa. Kwa sasa itakuwaje? Alikuwa anauliza pale swali Lopo. Kuna muda pale ukumbini umeme utazima. Nani atakayezimisha umeme? Razalo alikuwa anauliza pale swali. Nitazima mimi kwa sababu main switch iko hapa. Alikuwa anazungumza pale Majidi na kuwataka wenzake watazame sehemu ambayo kuna main switch. Lakini sasa Majidi, kumbuka kwamba generator litakuwepo. Alikuwa anazungumza pale Lopo. Na sio tu generator, bali ni automatic generator kabisa. Razalo naye alikuwa anazungumza vile. Lakini mimi najua kitu gani ambacho nakifanya. Huu mchezo nimeshaucheza tayari na najua ni kwa nini nawaambia kama hivyo. Kwa sasa mara baada ya kukatika kwa umeme, kitu ambacho kitafuata ni kuweka sumu. Lakini sasa wanatakiwa kuwa mtu wa haraka sana. Naposema haraka, yani namaanisha kwamba hata sekunde 3 zisipite umeshamaliza kazi. Nafikiri kwamba utaweza. Alikuwa anazungumza vile Majidi. Lopo aliitikia kisha alitoa bangi kwenye mfuko wake wa shati pamoja na kiberiti. Aliwasha sigara, akazitizama picha zote mbili na kuomba peni ili kusudi aweze kuweka alama ya mkasi katika picha zote. Kwa nini unaweka mkasi kwenye picha wakati misheni haijakamilika bado? Razalo alikuwa anauliza vile swali. Kwa sababu sijawahi kabisa kushindwa misheni yoyote ile. Hakuna kitu chochote ambacho kimenishinda katika maisha yangu mimi. Nitakusimulia ni kwa nini naweka hivi, lakini najua tu kwamba hili linazidisha mzuka wa kufanya kazi. Alikuwa anazungumza vile Lopo na kuweka tambo zake. Uhalisia wa maisha ya Lopo, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya mauaji kama kazi nyingine tu. Alikuwa anapokea amri kutokea kwa watu mbalimbali na ndiko alikokutana na Majidi kwenye hii kazi. Ilikuwa ni kawaida yake kabisa kwa kila ambaye alikuwa anataka kumuua, basi angeanza kwanza kuweka alama ya mkasi kwenye picha na kisha kuingia kazini. Kesi katika vituo vya polisi karibu ya jiji zima la Dar es Salaam zilikuwa haziishi na zote lazima jina lake lingekuwepo pale. Alikuwa ni muuaji wa kulipwa ambaye alikuwa anaipenda sana kazi yake kuliko hata mlevi anavyoipenda pombe. Kupita siku 3 hajaua, basi alikuwa anajiona kama vile sio yeye. Kwa sasa Lopo, sidhani kabisa kama kuna kitu ambacho anatakiwa kukuelekeza. Ama kipo? Alikuwa anauliza pale swali Majidi. Na pana kila kitu naamini kabisa kwamba nitamaliza. Najua namna ya kucheza mchezo, kwa hivyo usio na wasiwasi. Kipengele kilikuwa ni hicho tu cha kujua namna gani naweza kuweka hii sumu. Basi sawa, kuna shida. Naomba Razalo sasa kuwa makini hapa. Alikuwa anazungumza pale Majidi na kisha kuweka vizuri ramani. Macho ya Razalo yaliangalia vizuri kabisa ile ramani ambayo ilikuwa na vialama mbalimbali, na kisha alihamisha macho yake mpaka kwa Majidi ambaye huyu alizungumza. Wewe sasa utasimama hapa ambapo kutakuwa na hawa watu wawili. Alikuwa anazungumza vile Majidi na huku alikuwa anatoa picha kwenye bahasha. Zilikuwa ni picha ambazo zilikuwa na sura mbili ambazo zilikuwa na tabasamu. Moja ilikuwa ni sura ya Baba Remi na nyingine ilikuwa ni sura ya mamake na Kauthari.
Huyu mwanamke hapa ni mamake mzazi na Kauthari. Ni miongoni mwa wanawake ambao wanaweza kusema kwamba namchukia sana katika maisha yangu. Simpendi kabisa huyu mwanamke, na ndio chanzo cha mimi kuteseka mpaka leo. Ameniumiza sana huyu, na anateseka kwa ajili yake. Na huyu wa kiume ni babake na Remi. Sijajua jina lake halisi anaitwa nani. Alikuwa anazungumza vile Majid na kisha kutulia kidogo. Lazaro alipokea picha zile zote na kisha kutazama moja baada ya nyingine, lakini sasa alipofika kwa babake na Remi alisita kidogo, akajikuta alikuwa anakohoa na kisha kuzungumza. Anaitwa Mzee Sabaya. Unamfahamu ama? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Ndiyo Majidi, namfahamu. Ni nani huyo mzee? Ni miongoni mwa matajiri wakubwa tu ambao wanaiongoza hii nchi. Ana pesa za kutupa kabisa huyo mzee. Niliwahi kutumwa kwenda kumuua, lakini sikufanikiwa kabisa hiyo mission. Hilo sio jambo la muhimu sana. Kile ambacho tunahitajika kufanya ni kuhakikisha kwamba tunamaliza usiku wa Ijumaa katika ukumbi wa Serena Hotel. Tukishamuua basi pesa ambazo anamiliki zote zitakuwa chini yetu. Sawa, kwa hivyo sasa umesema kwamba nitasimama wapi? Lazaro alikuwa anauliza pale swali. Majidi akarudisha tena macho kwenye ramani na kubana mdomo wake wa chini. Alikuwa anafikiria kwa muda kidogo na kisha akazungumza. Utasimama hapa mbele kabisa ambapo mshereheshaji anaweza kusimama. Halafu mara baada ya hapo unakaa zako kimya tu kama huna habari yoyote hivi. Halafu itakuwaje? Ukisikia tu anasema mama wa bibi harusi sijui nini na nini, basi fyatua. Nani ambaye anatakiwa kuwa wa kwanza sasa? Anza kwanza na mama wa bibi harusi. Na kisha muda ambao unampiga risasi hakikisha kwamba unahamisha akili kwa wepesi mno mpaka kwa baba Remi, ambaye naamini kabisa kwamba atakuwa amesimama katika eneo ambalo mama Kauthari atakuwa ametokea. Sijui unaelewa vizuri kile ambacho nazungumza? Ndio, nimekuelewa. Lazaro alikuwa anaitikia vile. Kuitikia kwake kulikwenda sambamba na Majidi kuelezea namna ambavyo yeye anatakiwa kufanya akiwa kama kiongozi mkuu. Na mimi nitakuwa karibu na spika pale nikijifanya kama mtengenezaji, kwa sababu kuna mziki pia lazima utazima. Watu wakati wanashangaa kuna kitu gani. Hapo ndipo sasa nitafyatua risasi mbili za mfululizo kwa Remi, na mara baada ya hapo najua kuna watu watataka kujua wapi nilipo. Katika hali hiyo sasa nitafyatua risasi nyingine ambayo itakwenda kumuua kabisa Kauthari. Alikuwa anazungumza vile bwana Majidi na kisha kuweka kituo, akarudisha tena macho katika ramani akiwa anaonyesha ni wapi atakapokuwa amesimama. Akatoa maelezo mwanzo mpaka mwisho na kuelekeza hadi kituo cha mwisho mara baada ya wao kufanya mauaji kitakuwa wapi. Mara baada ya kumaliza kazi tutakutania hapa. Tutatokea katika mlango huu ambao upo hapa. Ni kama sehemu ya chemba hivi. Hakuna mtu yeyote ambaye anajua hii sehemu. Kwa cha kufanya sasa. Alikuwa anazungumza vile Majidi kisha alitulia kimya kumtazama Lopo ambaye huyu alikuwa anaendelea kuvuta bangi tu. Mzee, nigonge kwanza basi mara moja. Alikuwa anazungumza vile Majidi. Ilikuwa ni kazi na dawa. Waliingia katika dozi maalum ya kuweka mwili wao sawa, ambapo Lazaro alitoa pombe katika suruali yake na kuanza kunywa taratibu, na kijasho kilianza kumkolea katika mwili wake. Umesema kwamba tutakutania wapi? Alikuwa anauliza vile swali Lazaro, na huku alikuwa anatoa chupa ya pombe katika mdomo wake. Tutakutania hapa katika ile eneo. Mara baada ya hapo sasa kila mmoja atakuwa bilionea, kwa sababu kazi tutakuwa tumeshaimaliza. Kwa sasa hawa watu wawili, yani maharusi wao ndio watawafyatulia risasi, si ndio? Yes, kama kawaida. Alikuwa anajibu vile Majidi. Lakini sasa ni kwa nini tusianzie msikitini kwanza? Alikuwa anauliza vile swali bwana Lopo. Majidi alikaa kimya kwa muda akiwa anapima uzito wa hoja ambayo ilikuwa imetolewa na bwana Lopo, na kisha akazungumza. Hapana, msikitini hakuwezi kuwa sehemu nzuri ya kufanya shambulio. Kwa nini hakuwezi kuwa sehemu nzuri? Nyumba ya ibada kumwagika damu inakuwa sio sawa. Huenda hata tukafeli misheni yetu. Kwa sasa tunaamuaje?
Ni kama nilivyokuambia tu, ni hotelini. Alafu kumbuka kwamba pale itakuwa ni usiku sana. Hata hivyo kuna kiurahisi fulani hivi ambacho tunaweza kukipata. Si ndio Razaro? Majidi alikuwa anauliza vile. Razaro aliunga mkono hoja ya Majidi na kisha maelezo mengine ambayo alikuwa anataka kuwapatia aliwaambia, na huku alikuwa anawaelekeza namna nzuri ya wao kukamilisha misheni zao. Tumezungumza mambo yote jamani, lakini shughuli ni wapi tutapata hizo silaha? Alikuwa anazungumza vile Lazaro. Mimi najua kitu gani ambacho tunafanya jamani. Tulieni hapo hapo. Alikuwa anazungumza vile Majidi, kisha alisimama na kuelekea kwenye moja kati ya chumba kwenye lile gofu. Hakuchelewa sana, alirejea akiwa na kiroba ambacho alipofika tu alikifungua na kumwaga chini kile ambacho kilikuwa ndani. Kulikuwa na kila aina ya silaha ndani ya mfuko huo. Mungu wangu, umezitoa wapi silaha zote hizi Majidi? Razaro alikuwa anauliza pale swali kwa maki kubwa. Nilikuwa nimeshapanga kuanzisha genge la kihalifu kabla ya kutaka kumuua huyu demu. Lakini sasa nataka kwanza nimmalize huyu mwanamke ili tuhamie katika upande huu moja kwa moja. Naamini kabisa kwamba Dar es Salaam inakwenda kusimama. Alikuwa anazungumza vile Majidi, na huku alikuwa anachukua moja kati ya silaha na kisha kujaribu. Aise, hapa safi sana Majidi. Alikuwa anazungumza vile Lopo, na kila mtu alichagua silaha ambayo kwake aliona kwamba ilikuwa inamfaa na kisha kujaribia kama ilikuwa nafanya kazi. Walifurahia, waliona kwamba walikuwa na kwenda kukamilisha mpango wao bila kujua upande wa pili walikuwa na waza kitu gani kuhusu tukio ambalo walikuwa na kwenda kulifanya. Asubuhi na mapema kabisa tunaanzia nyumbani kwa Jumanne, ambako familia hii walipika chakula vizuri kabisa na kukiandaa vyema. Lakini kwa muda wote Kauthari alionekana kama mtu ambaye alikuwa hana furaha. Alikuwa anawaza kuhusiana na vitu vyake, alikuwa anawaza kuhusiana na tukio ambalo lilitokea jana usiku. Ndani ya moyo wake kulikuwa na amuzi moja gumu sana ambalo alikuwa analifikiria kulifanya usiku kucha. Wazo hili lilimpatia mawazo hata alipoamka asubuhi pia. Wakiwa jikoni pamoja na dada yake Lautari, Kauthari akajikuta alikuwa anatingisha kichwa chake kutoka kulia kwenda kushoto, na huku alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye alikuwa na jambo kichwani, ingawaje alikuwa anashindwa kuliwasilisha moja kwa moja mbele ya Lautari. Kama dada alitambua vizuri kabisa kwamba mdogo wake alikuwa anapitia kitu gani, alimtazama na kisha kumuuliza swali. Nilikuwa nafikiria kwamba ungekuwa na furaha sana kwa sababu imebakia siku moja tu ili kusudi kwenda kwenye harusi. Alikuwa anazungumza vile Lautari. Kusema kweli kabisa dada, nashindwa kabisa hata kuwa na furaha. Nashindwa kabisa hata kujua ni kwa nini Majid amefanya vile. Alikuwa anazungumza vile Kauthari, na huku alikuwa anapeleka mkono wake shavuni na kufuta machozi ambayo yalikuwa yanamtoka. Sura ya huzuni ilikuwa mbele yake Kauthari. Akajikuta alikuwa anatoa kilio cha kwikwi ambacho kilimfanya mpaka Lautari apige hatua kusogea katika sehemu ambayo mdogo wake alikuwepo. Dada, hivi ni kitu gani ambacho Majid anatafuta kwangu? Labda ni kitu gani ambacho anahitaji mpaka analeta mambo kama haya? Mbona hakuna siku yoyote ambayo tangu alipomuua mtoto wangu nilidiriki kwenda kwake kutia vurugu? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Najua vizuri kabisa kwamba unaumia, lakini huu ni muda wa kujikaza na kupambania ndoto yako. Majid ni nani mpaka akuulize kiasi kama hiki na kukukosesha amani katika maisha yako? Lakini mimi naumia sana dada, na nimekuwa ni mtu wa mawazo kuhusu ndoa yangu kila siku. Kile ambacho nawaza sasa hivi sijui kama mtanichukulia vipi, lakini kwangu naona ndio maamuzi sahihi na kichwa changu ndio kimeamua hivyo. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Unawaza kitu gani? Nawaza nini nimfanye Majid? Kwa sababu naona ni kama vile anataka kuniingiza katika kesi kubwa huko mbeleni. Jana kaja pale nyumbani kwangu kakusanya kila kitu changu kaondoka nacho. Hilo moja. Na vipi nikisema kwamba nataka kuolewa ama niolewe mazima? Nitakuwa mtu wa furaha kweli kama yeye akiwa hai na kuendelea kuninyanyasa kama hivi? Alikuwa anazungumza pale Kauthari.
Kwani kulikuwa na kitu gani hasa ndani kwako? Naomba kwanza nijue vitu gani ambavyo amechukua. Lautali alikuwa anauliza vile swali. Kilio kutokea kwa Kauthari kilianza kutulia kutokana na ukubwa wa maongezi yale ambayo yalimtaka kujibu hilo swali na sio kuendelea kulia. Mdomo wake ulishindwa kabisa kufanya kazi mbili kwa mpigo, yani kazi ya kulia na kazi ya kuzungumza. Kwa sasa alichagua kutulia ili kusudi apate kuzungumza vizuri. Alikuja pale nyumbani nasikia ni kama saa 12 za jioni. Akafanya vurugu na kuchukua kila kitu, na kwa bahati mbaya mazuri katika lile begi kulikuwa na shera langu la harusi. Kulikuwa pia na nguo ambayo nilikuwa natakiwa kuivaa siku ya harusi yangu. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Mungu wangu. Lakini kusema kweli kabisa mdogo wangu, kama ningekuwa ni mimi, basi Majidi lazima tu ningemuua. Tatizo namchekea chekea sana yule, atakusumbua zaidi. Na sio kwamba namchekea mimi dada, ni kwamba mkono wa sheria ndio naogopa, na tena zaidi namuogopa Mwenyezi Mungu. Unamwogopa Mungu gani Kauthari? Huyu ambaye amehalalisha visasi, amehalalisha mauaji kwa wote ambao waliwahi kuua, ama kuna Mungu mwingine ambaye unamwogopa? Basi kama usipojiangalia mdogo wangu, nakwambia ukweli kabisa, huyo mwanaume anaweza kukuua. Si umesema kabisa alikutegea bomu katika nyumba yako? Sasa kuna kitu gani hapo zaidi ya kutaka kukuua kabisa? Yule anataka kukuangamiza na we hujui kabisa hilo. Hujashtukia tu mpango wake. Lautali alikuwa anazungumza vile kumuuliza maswali mdogo wake, na huku alikuwa anapiga hatua kurejea katika sehemu ambayo alikuwa amesimama mwanzo. Wakati wanaendelea tu kuzungumza, mazungumzo yao yalikuwa yanasikilizwa vizuri kabisa na Bwana Jumanne ambaye yeye alikuwa chumbani kwake anajipulizia marashi ya kunukia katika mwili wake. Alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea Kariakoo kununua bastora kama ambavyo alikuwa amepanga kabla. Mara baada ya kuona alikuwa ameshakamilisha kila kitu, alitoka na kuelekea jikoni ambako aliwakuta ndugu wawili walikuwa wanaendelea kuzungumza. Mimi naondoka sasa jamani. Alikuwa anazungumza pale Jumanne bila hata kumtazama Kauthari. Macho yake yalikuwa kwa mke wake Lautali. Hausubiri hata chai jamani mume wangu? Hapana, inabidi niwahi ili kusudi mchana nije kutoa maelekezo. Shemeji yako anakwenda Kariakoo Kauthari kununua bastora. Lengo lake ni kutaka akupatie ili umlipue huyo Majidi. Sijui utakuwa tayari. Alikuwa anazungumza vile Lautali na huku anamtazama Kauthari. Kamasi ambazo zilikuwa zinataka kumdondoka kwa chini ilibidi azirudishe kwa ndani kwenye pua yake Kauthari, na kisha akamtazama Jumanne ambaye huyu alikuwa ameshikilia kuta mbili pale mlangoni. Unakwenda mwenyewe ama? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Ndiyo, na naamini kabisa kwamba Majidi atakuwa amekata tamaa, kwa sababu haya nimeambiwa na Remi. Anataka kukuua wewe, Remi ama hata mtu yoyote kati yenu. Kwa sasa shemeji, hivi nitakuwa nakosea kama nikimuua Majidi? Ama nibakie tu mwenyewe nijitenge na hii dunia, nisiwe na hatia yoyote ile? Kauthari alikuwa anazungumza vile, lakini kwa sababu alikuwa ameuliza maswali mawili kwa mkupuo, yalifanya wenzake wasielewe ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha aliposema kwamba ajitenge mwenyewe. Ni kwa nini umekosea? Majidi sio mtu mzuri kabisa kwako katika dunia hii. Ana roho mbaya sana ambayo hata shetani mwenyewe anaiogopa. Kwa sidhani kabisa kama swala la kumuua unatakiwa kujiuliza mara mbili. Hupaswi kabisa kujiuliza. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jumanne, na huku alikuwa anamtazama Kauthari na kisha alihamisha macho yake kwa Lautali. Ndiyo, we muue tu ili kusudi muishi kwa amani na Remi. Lakini kama utasema kwamba unamwacha, basi yule mtu atakuja kukusumbua maisha yako yote. Hata kama ukisema kwamba unaolewa, je, huo ndio utakuwa ni mwisho wa yeye kukusumbua? Hilo sahau kabisa Kauthari. Yule ataendelea kukusumbua na anaweza kuja kuangamiza kabisa kizazi chako. Alikuwa anazungumza vile Lautali. Kauthari akajikuta alikuwa anashindwa kabisa hata la kufanya. Kile ambacho alikuwa ameambiwa kilikuwa na maana katika kichwa chake, lakini hakujua kabisa anaweza vipi kukifanya.
Unahisi kwamba ndoa yako itashindwa kumwagika damu? Jumanne alikuwa anauliza vile swali. Kwa nini unasema kama hivyo shemeji? Kwa sababu Jumanne, kwa sababu Majidi atakuwepo pia pale ukumbini. Yeye ameshakuwa pale muda mrefu tu. Remi amesema kwamba wakati wanakwenda kuangalia ukumbi walikutana na mtu kama Majidi, alikuwa pale kama mtu wa kufanya usafi. Lakini kumbuka pia kwamba Majidi alishawahi kuwa mwanajeshi. Amefanya kazi ya jeshi ule. Alafu wale watu kujitoa kafara ni dakika 0 tu. Na kusema kweli kabisa jamani, jana usiku nimewaza sana. Na nimekuja na majibu haya hapa ambayo nitayafanya, na sitaki mtu aniulize ni kwa nini. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na huku alikuwa anaweka hasira kidogo. Jumanne pamoja na Lauthari walimtazama Kauthari na kila mtu alikuwa anasubiria kile ambacho Kauthari alikuwa anahitaji kuzungumza, na kisha naye akasema, mimi siko tayari kwa ajili ya hii ndoa. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Lauthari alihamaki kweli kweli na alipatwa na hasira za ghafla. Nimeshasema sitaki ndoa na sitaki maongezi hapa. Alikuwa anasisitiza vile Kauthari. Kauthari, hauna akili ama namna gani? Kama hautoelewa basi jua kabisa kwamba kifo kitakuwa mbele yako. Nani atakayeniua? Sina wakataa wote wawili au? Namkataa Remi na Majid pia namkataa, alafu nabakia peke yangu tu kama mwanzo. Mbona nilikuwa naishi kwa amani kabisa mwanzo? Alikuwa anazungumza vile Kauthari na huku machozi alikuwa anaendelea kumtoka. Mwanzo kina Lauthari walihisi kwamba huenda Kauthari alikuwa anazungumza kama sehemu ya masiara. Lakini sasa kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo Kauthari alikuwa anazidi kusisitiza kwamba hataki kabisa kuolewa. Jumanne ilibidi amuulize swali. Ni kwa nini sasa unasema kwamba hutaki kuolewa? Na inamaanisha kwamba gharama zote za maandalizi nani atalipa sasa? Lakini sasa dada pamoja na shemeji, mnataka mimi nifanye kitu gani kama hali yenyewe ndio kama hii? Mnaona kabisa watu wanataka kufa kwa ajili yangu. Mimi sioni muhimu wa ndoa kwa kweli hapa. Mbona wakati nilipokuwa naishi mwenyewe nilikuwa na furaha tu. Naondoka naelekea kwa Remi na kwenda kumwambia wazi kabisa kwamba sitaki ndoa, aniache tu na maisha yangu ili kusudi niendelee kupambana mwenyewe kuliko haya ambayo yanaendelea hapa. Sipendi kabisa kusema kweli. Kauthari alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa analia. Alichokuwa amezungumza alikuwa anamaanisha kweli kweli, ambapo dakika mbili tu baadaye aliondoka katika nyumba ile na huku alikuwa na hasira mno. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana kuchukua maamuzi kama hayo, lakini hakuwa na jinsi. Badala yake aliona njia sahihi ya yeye kuwa huru ilikuwa ni kuachana kabisa na masuala ya ndoa. Aliona kwamba jambo hilo ndilo lilikuwa linapaswa kutekelezwa na sio vinginevyo. Kugombaniwa na wanaume wawili hasa kwa wakati mmoja kulikuwa kuna mchanganya Kauthari. Kutokea kwa vitisho na kumtaka bebe bastora ili aweze kumuua Majid ukumbini ndio kulikuwa kunazidi kumuumiza katika moyo wake, kwa sababu hakuwa anataka kumfanya mtu yoyote apoteze maisha kwa ajili yake. Lauthari alijaribu sana kumfuata mdogo wake na kutaka kumzuia kwa maamuzi ambayo alikuwa anataka afanye, lakini kusema kweli kabisa ilikuwa ni ngumu mno. Kauthari hakutaka kabisa kusikia. Alifungua mlango na kuondoka zake, ambapo alipofika nje alisimamisha bodaboda, alipanda na kisha huyo alikuwa anaelekea nyumbani kwa Remi, ambako alikuwa anaamini kabisa kwamba angemkuta Remi pamoja na baba yake. Jumanne ambaye alipiga hatua mpaka sebuleni alikuwa ameshikwa na bumbuazi. Hakuamini kabisa maamuzi ambayo Kauthari alikuwa ameyachukua. Akajikuta alikuwa anakaa kwenye sofa kwa kujirusha na huku alikuwa anaachia pumzi kwa nguvu. Alimtazama mke wake na kisha kuzungumza. Nimechoka kabisa mimi na haya maigizo yani. Yaani kama vile naangalia movie kwenye TV na kumbe ni maisha ya kweli kabisa ya watu. Haki tena nimechoka yani. Hivi bibi, unawaza kuhusu Remi? Kwa sababu kusema kweli kabisa mimi nashindwa kuelewa. Kauthari amekuwa kuwa vipi sijui sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Lauthari. Mimi kama mtu ambaye nilijitolea kumpambania Kauthari kwa muda wote, nikafanya kila kitu kwa ajili yake.
Naweza kusema kwamba nimechoka. Kumbuka kwamba hapo tumebakiza siku moja tu ili kusudi tuweze kuingia kwenye ndoa rasmi. Alafu mtu anazungumza maneno kama hayo kwamba eti hataki ndoa. Inakuja akilini kweli jamani? Tutatia aibu kwa watu wangapi hapa mjini? Alikuwa anauliza vile maswali bwana Jumanne. Kimya kilipita na kula utali alikuwa anaonekana kuchezea simu yake. Hakuna mwingine ambaye alikuwa anampigia bali alikuwa ni Remi, lakini kwa bahati mbaya simu yake haikuwa hewani. Hata alipompigia baba Remi navyo ilikuwa vile vile, simu zao zote hazikuwa zinapatikana. Na kusema kweli kabisa najikuta nachanganyikiwa. Lakini haya yote kayataka yule mpuuzi Majidi. Sijui ni nani anajiona katika hii dunia mpaka kukosesha raha watu kama hivi. Lautali alikuwa anazungumza bali na huku alikuwa anamwangushia matusi Majidi mbele ya mume wake. Mimi sina lolote ambalo naweza kusema. Nimegairisha kila kitu. Na ukiniona sasa hivi nanyanyua mguu wangu kusema eti nipambanie mambo ya Kauthari, basi nitakuwa sio mimi. Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Yaani hapa sielewi hata nimpigie mama ama vipi. Unataka umpigie mama umwambie kitu gani? Nataka nimwambie tu kuhusu binti yake vile ambavyo anafanya mambo. Hapana, usimpigie simu kwa sababu ana pressure yule. Unaweza kumsababishia matatizo bure. Kauthari ni mtu mzima, anajua kitu gani ambacho anafanya. Labda mpigie. Kabla hata Jumanne hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, simu ya Lautali ilianza kuita. Namba ilikuwa ni ngeni. Lautali alitazama na huku alikuwa anajiuliza huyu mtu aliyekuwa anampigia simu alikuwa ni nani, na mwisho aliona ni bora tu apokee. Halo, nani mwenzangu? Unazungumza na Majidi. Ni kitu gani ambacho unahitaji mbwa wewe? Nani akakupatia nambari zangu za simu? Relax shemeji. Nakupatia tahadhari. Tahadhari ya nini we bwege nini? Tafadhali sana, sitaki usumbufu. Nakupatia tahadhari kwamba jiandae na kifo mbwa wewe. Alikuwa anazungumza vile Majidi kutoka upande wa pili wa simu na kisha simu ilikatwa. Lautali alitoa simu yake sikioni na huku alikuwa amefura kwa hasira. Uso wake ulianza kubadilika ghafla. Alimtazama mume wake Jumanne ambaye alimuuliza swali. Nani ulikuwa unazungumza naye? Ni Majidi. Anasemaje Majidi? Eti anasema kwamba nijiandae na kifo. Mungu wangu. Nilikuwa najua tu toka mwanzo kwamba kitu kama hiki lazima kitakuja kutokea. Ugomvi wa kwao wawili, lakini sisi sote tunataka kujumulishwa pia. Bwana watajua wenyewe. Ngoja tukae mpaka jioni ili kusudi tujue kama ndoa ipo ama vipi. Haya mengine ni kama wadhamini wa vipindi tu basi. Alikuwa anazungumza vile Lautali na kuelekea jikoni ambako aliendelea na mapishi yake. Tukielekea tena upande wa pili nyumbani kwa Mr. Sabaya, yani Baba Remi, huku kulikuwa na watu kama 20 hivi ambao walikuwa wamekaa karibu na eneo la maegesho ya magari. Katika idadi ile ya watu kulikuwa na askari kama 17 ambao walikuwa na chola ramani kamili na namna ambavyo wao watakuwa wanalinda katika eneo lile la hoteli ya Serena. Inspekta wa jeshi la polisi Jumaba, ambaye alikuwa ni kama kiongozi wa wenzake mahali pale, aliinua uso wake na kisha kuzungumza. Kwa sasa jamani, hapa sisi tutakuwa tuna randa randa kuanzia nje kabisa mpaka ndani. Tutajua kila kitu katika huu mchezo na tutafahamu vizuri ni akina nani wanafanya mchezo mchafu. Na mwisho kabisa ni kwamba kama ambavyo tumekubaliana, kila mtu atakayekuwa anaingia anatakiwa kutamka neno Kauthari. Huyu tutamjua ni wa kwetu ama sio wa kwetu. Alikuwa anazungumzia bado huyu inspekta. Mmefanyaje ili kusudi kuwafikia hao wote? Dr. David alikuwa anauliza vile swali. Kimya kilipita kwa muda na huku Remi alikuwa anaonekana kutoa simu yake ambayo ilikuwa imezima na kisha aliwasha na kwenda upande wa WhatsApp. Alionyesha grupu ambalo alikuwa ameliunda ambapo kulikuwa na wanachama mbalimbali. Kila aliyopo kwenye hili grupu hapa na kadi. Hawa ndio tutawapatia taarifa na tena itakuwa ni lisali moja kabla ya kufika katika eneo husika.
Na vipi kuhusu eneo ambalo sisi tutakuwa tumekaa? Maana nyumbani kwa Kauthari jana usiku nasikia kwamba kulikuwa na bomu ambalo lilikutwa pale. Dr. David alikuwa anauliza pale swali. Mpaka sasa tayari tumeshazungumza na uongozi wa hoteli. Kila kitu kiko vizuri kabisa na tumeweka mitambo yetu pale muda mrefu. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Alikuwa anazungumza pale huyu askari na kisha alikaa kimya na kuwatazama wenzake. Mara baada ya sekunde chache aliendelea kuzungumza. Kuna mlengaji shabaha tayari tumeshamweka katika ghorofa la pili. Ili kusudi kama sisi tutafeli, basi yule ambaye atakuwa analenga afanikiwe katika hili. Sawa, lakini pia nilikuwa nahitaji kujua hawa wanaweza kuwa na bastora zao pia. Baba Remi alikuwa anauliza pale swali. Inspekta Jumaba aliwaza kidogo na kisha alimtazama mwenzake ambaye alikuwa anamfuatia kwa cheo. Mwenzake alifungua mdomo na kisha kuzungumza. Nani ambaye anajua kutumia silaha kati ya huyo na bibi harusi? Wote wanajua kutumia silaha. Basi kama na hivyo naona kabla hata askari huyu hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, mlango wa geti uligongwa ghafla pale pale. Rahoji, nenda kafungue mlango. Alikuwa anazungumza vile Baba Remi, na huku alikuwa anamwambia mlinzi ambaye huyu alikuwa anaitwa Rahoji, naye bila kupinga alipiga hatua za kwenda kufungua geti. Alipofungua tu mlango alikutana na Kauthari ambaye alikuwa na hasira mno. Mdomo wake ulizungumza neno la kwanza kabisa ambalo ni sitaki ndoa. Alitamka neno hilo kwa sauti kubwa mno na kila mtu aligeuka kumtazama, naye hakuacha kusisitiza kwamba hayuko tayari kabisa kwa ajili ya ndoa. Vipi, kuna kitu gani tena? Remi alikuwa anauliza vile swali. Hata mimi mwenyewe sielewi. Baba Remi alikuwa anazungumza vile. Dr. David, vipi, mbona mimi sielewi, kuna kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Remi. Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea sio kizuri. Dr. David alikuwa anazungumza vile. Remi alikuwa anahisi kama vile Kauthari alikuwa amechanganyikiwa. Alipiga hatua ili kusudi kumfuata pale ambapo alikuwepo, lakini babake akamzuia. Tulia kwanza Remi. Natakiwa kuzungumza naye kiutu uzima. Inspekta njoo kwanza pamoja na Dr. David. Alikuwa anazungumza vile baba Remi na kisha kuanza kupiga hatua, na huku inspekta alikuwa anamfuata. Walisogea mpaka sehemu ambayo Kauthari alikuwepo na kumshika bega. Alikuwa anaonyesha alikuwa analia muda wote. Hakuwa anapenda kutamka maneno kama yale mbele ya watu ambao aliwakuta ndani ya nyumba hii. Lakini sasa angefanya kitu gani kama umuhimu wa maisha yake hakuwa anauona? Akajikuta alikuwa mpole tu akiangua kilio ambacho kwa Dr. David alikuwa anajua kwamba kulikuwa na nguvu nyingine ambayo ilikuwa inamsumbua Kauthari. Kwa hivyo sasa walimsogeza kwa pembeni ili kusudi wapate kuzungumza naye. Walisogea kwa pembeni ambapo alianza kumuuliza maswali Kauthari juu ya maamuzi yake ambayo alikuwa ameyachukua. Kauthari, mimi ni miongoni mwa watu ambao wamepigana sana kuhakikisha kwamba maisha yako yanarejea kuwa kama mwanzo. Na kama hunijui sawa, lakini naomba nikujuze kwamba naitwa Dr. David Fans. Alikuwa anazungumza pale Dr. David na kisha kukaa kimya. Alikuwa anamtazama Kauthari ambaye alikuwa anadondosha machozi. Na kisha Dr. David aliendelea kuzungumza. Kuna kitu gani haswa ambacho kinakufanya mpaka useme kwamba hutaki tena ndoa? Lilikuwa ni swali ambalo jibu kwa Kauthari lilikuwa limekosekana zaidi ya kuendelea tu kudondosha machozi. Alikuwa analia kwa kile ambacho kilikuwa kinapita katika moyo wake. Akajikuta alikuwa anamtazama Baba Remi na kisha alipeleka macho kwa inspekta huyu wa jeshi la polisi na akarudisha tena macho kwa Dr. David. Kusema kweli kabisa, sijioni mwenye amani katika moyo wangu kama nikiwa ndani ya ndoa yangu, alafu Majidi akaendelea kuwa hai. Ni kweli kabisa natamani sana kuolewa na Remi kwa sababu nampenda sana. Lakini sasa uwepo wa Majidi hapa duniani unaniumiza sana. Hata kama nitaolewa na Remi leo, kitu gani sasa kitafuata kama sio mateso tu kutokea kwa Majidi ambaye bado ataendelea kunisumbua? Atahatarisha maisha yangu mimi pamoja na maisha ya mume wangu pia. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Kwa sasa kumbe tatizo ni hilo tu, si ndio? Basi usijali, kazi imekwisha. Nisikilize binti.
Alikuwa anazungumza pale Inspekta Jumaba na kisha kumtazama Kauthari ambaye tayari alikuwa anamsikiliza. Mara baada kuona alikuwa tayari kumsikiliza, aliendelea kuzungumza. Kuna askari zaidi ya 30 watakaosambaa mahali pale ili kusudi kulinda hii ndoa. Isitoshe hii ni bastora. Utajilinda wewe, na kama itawezekana basi unaweza kumuua kabisa akileta usumbufu. Ama unaogopa? Alikuwa anauliza pale swali inspekta, swali la mtego kabisa, na huku alikuwa anamsubiria Kauthari ajibu. Kauthari alimeza fundo kubwa la mate na huku alikuwa anapokea hiyo bastora, akaitazama jinsi ambavyo ilivyo na kisha kuzungumza. Hapana, siogopi. Lakini sasa sijazoea kabisa kuwa. Hakuna shida kabisa kuhusu mkono wa sheria. Sisi tutajua namna gani ya kudili nao, sawa? Wewe kazi yako itakuwa ni kujilinda tu. Kuanzia sasa hivi dada zako saluni kajiandae vizuri, halafu kesho tukutane katika eneo la tukio. Na kuhakikisha wazi kabisa kwamba Majid atakamatwa na kunyongwa gerezani. Atanyongwa kwa sababu alisababisha mauaji hapo mwanzo. Na ndio maana nakuambia kwamba hata kama ukiua hakuna shida yoyote ile, kwa sababu utakuwa umeisaidia serikali kummaliza muuaji. Inspekta huyu alikuwa anazungumza vile kisha alitulia. Maneno yake yalimfanya Kauthari kutabasamu na kuamini kwamba yuko sehemu salama. Wazo lake la kwamba hataki ndoa lilikufa pale pale. Akamtazama Remi ambaye huyu alikuwa anapiga hatua kufika mahali pale, akajikuta alikuwa anamkimbilia na kupata kumbatio la nguvu. Uso wake uliweka tabasamu, akanyanyua mdomo wake na kusema, nitaolewa na wewe Remi. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Mara baada ya Kauthari kukubali, sasa ilibidi wafanye mambo mengine ya muhimu, ikiwa ni pamoja na kwenda kuandaa yeye pamoja na Tayana wakiwa ni kama watu ambao wataingia kwenye harusi wakiwa wamependeza. Walikwenda saluni ambako walipambwa vizuri na kusuka. Uzuri ulikuwa mbele yao. Walipendeza kupitiliza mpaka wenyewe walianza kujiogopa. Waliporejea nyumbani majira ya saa 5 za usiku, Kauthari alielekea kwa mama yake mzazi ambako aliwekwa sawa na kisha alifundwa kwa mara nyingine tena. Lilikuwa ni fundo kubwa kutokea kwa mama yake ambaye huyo alimsisitiza kwamba anakwenda katika dunia nyingine tofauti na ile ambayo alikuwa ameizoea. Ndoa ya pili siku zote huwa inakuwa ni rahisi sana mwanangu, kama tu ukiwa na uwezo wa kuisahau ndoa ya kwanza. Yaani kile ambacho namaanisha ni kwamba mwanaume wa pili huwa ni mzuri sana kama ukiwa na uwezo wa kumsahau mwanaume wa kwanza. Alikuwa anazungumza vile mama Kauthari. Unamaanisha kitu gani mama kuzungumza kama hivyo? Hapa namaanisha kwamba unapokuwa pamoja na Remi, hakikisha kwamba jina la Majid haliwi kabisa mbele yako. Funga kabisa mdomo wako na wala usiruhusu kabisa kulitaja jina lake. Lakini sidhani kabisa kama nitaweza hilo mama. Jifunze kuweza. Unajua ni kwa nini nimekuambia kama hivyo? Hapana mama, sijajua. Nimekuambia hivyo kwa sababu wanaume hawapendi kabisa kusikia stori za wanaume wenzao, hasa kwa mwanamke ambaye amemuoa. Ni kama vile ambavyo wewe hupendi kabisa kusikia stori za Mahira, ndivyo yeye atakavyokuwa hataki kabisa kusikia stori za Majid zikiendelea katika nyumba yake. Hapa nimekuelewa vizuri kabisa mama. Hivi Mahira yuko wapi siku hizi? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Mama Kauthari alishindwa kabisa hata la kujibu. Badala yake alimtazama binti yake na kisha alibetua mdomo kwa dharau. Sidhani kama atakuwepo uraiani. Kwani kuna kitu kibaya ambacho kilimkuta mama au? Ndio. Kuna siku mzee Jumbe wa hapo nyuma, kama namkumbuka. Mzee Jumbe yupi mama? Baba Zuhura ama? Ndio. Amefanyaje? Alisema kwamba alimuona kituoni wakati anakwenda kumtoa Zuhura. Huyo Zuhura alikwenda kituoni kufanya kitu gani mama? Wivu tu mwenzangu. Hata sio alimkuta mume wake amesimama na mwanamke mwingine, basi akamduswa kidogo tu. Wakaja polisi kumkamata na kesi ikawa kubwa. Oh, basi sawa mama. Kikubwa ni kwamba nimekuelewa kabisa vile ambavyo umezungumza, na naamini kabisa kwamba nitakwenda kubadilisha maisha yangu kupitia hii ndoa.
Kila kitu ambacho kinanihusu mimi kitabadilika moja kwa moja mama. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na kisha kukaa kimya. Akatupa jicho katika simu yake na kugundua kwamba simu ilikuwa inaita. Alimsimamisha mama yake ambaye alikuwa anataka kuzungumza ili kusudi apokee simu ile ambayo ni namba ngeni ndiyo ilikuwa inaita. Alikuwa anaijua vizuri kabisa namba ile kwamba ilikuwa ni namba ya Majidi. Majidi, naona una tabasamu la kila aina kwa sababu unakwenda kutimiza ndoto yako, si ndio manake? Naona unakwenda kuaminisha ulimwengu kwamba mimi sikuwa mwanaume bora kwako. Vizuri sana. Labda nikupongeze tu kwa kile ambacho umekifanya, ama nikupongeze kwa maamuzi ambayo wanakwenda kuyafanya. Hongera sana. Lakini sasa nataka kabla hata Majidi hajamaliza kuzungumza upande wa pili wa simu, simu pale pale ilikatwa, na kisha Kauthari alikwenda kwenye sehemu ya block na kuifungia namba ile. Mama Kauthari alimtazama binti yake, akamuuliza swali la kwanza ambalo alikuwa anahitaji kujua ni nini ambacho alikuwa anazungumza na Majidi. Alikuwa anasemaje? Bado anaendelea tu kutia huruma mama. Atajua mwenyewe bwana. Mimi kile ambacho najua ni kwamba kesho na kwenda kumfungisha ndoa binti yangu basi. Alikuwa anazungumza vile mama Kauthari. Wakajikuta walikuwa wanazungumza mambo mengi hadi pale ambapo muda wa kwenda kulala ulipofika. Kauthari alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda kulala, lakini ndani ya kichwa chake alikuwa anawaza siku ya kesho. Alikuwa anawaza jinsi gani ambavyo inakwenda kuwa siku ngumu katika maisha yake, hasa katika upande wa usalama wa maisha yake. Alikuwa anawaza na kuwazua itakuwa vipi, lakini bado hakupata kabisa jibu lolote. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa ilikuwa tayari imewadia. Siku ambayo dunia nzima ingekwenda kushuhudia ndoa kubwa ya kimataifa ilikuwa imefika. Siku hii kila mtu ndani ya jiji alikuwa anajua kwamba kulikuwa na harusi, kwa sababu haikuwa ni harusi ya kitoto kabisa. Watu mbalimbali walikuwa wamekusanyika kuanzia nyumbani kwake na Kauthari mpaka msikitini ambako ndoa ilifungwa, na huku baba mdogo wa Kauthari alikuwa anachukua jukumu la kumwozesha Kauthari kwa Remi. Sheikh mkuu wa Baraza la Waislamu Taifa ndio alichukua jukumu la kufungisha ndoa hii. Naye alipomaliza swala ya Ijumaa aliwaambia waumini hakuna kuondoka hata mmoja. Wote walibakia kushuhudia tukio hili muhimu kabisa ambalo lilikuwa ni kukamilisha nusu ya dini. Mimi Remi Sabaya nimekubali kumuoa Kauthari binti Sharifu Salehe kwa mahari ya shilingi milioni 10. Nimelipa mahari yote, hakuna ambayo nadaiwa. Kuanzia leo mimi na mume wake halali kabisa wa ndoa. Kiapo cha pili kutokea kwa Remi kilifuata, na huku alikuwa anakubali kwamba amekuwa ni mume halali wa Kauthari. Majira ya saa 3 za usiku katika hoteli ya Serena katikati ya jiji la Dar es Salaam, watu mbalimbali walikuwa wamefika katika ukumbi huu ambako ndio kulikuwa kunafanyika tafrija ile. Kila mtu ambaye alikuwa mahali hapo, furaha ilikuwa mbele yake. Walionekana walikuwa wamependeza kama jinsi ambavyo taa zilikuwa zinawamulika. Wapo ambao walikuja na wenzi wao, wapo ambao walikuja kama familia, yani baba, mama na mtoto, lakini pia wapo ambao walikuja wao kama wao wakiwa single. Harufu nzuri ilikuwa imetawala katika ukumbi wote, na huko marashi alikuwa amepuliziwa vya kutosha haswa. Waliopata nafasi ya kupiga picha na kuposti mtandaoni walifanya hivyo, na wale ambao waliona ama kuhisi kwamba ni mambo ya kishamba basi waliendelea tu na mambo yao. Kauthari alikuwa pamoja na Tayana katika chumba ambacho ni yeye na rafiki yake huyo ndio walitakiwa kuwako na sio watu wengine. Ingawaje kwa nje kulikuwa na walinzi ambao walikuwa wanasimamia usalama. Wakiwa ndani mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Inaonyesha leo umepatwa na furaha sana Kauthari, alikuwa anazungumza pale Tayana. Na kusema kweli kabisa hapa kimoyo kinadunda sana rafiki yangu. Kwa nini tena? Nafikiria hili gauni kama halitashikiliwa vizuri huko nyuma, si ndo ninaweza nikaanguka kabisa, mwisho wa siku nichekwe. Hapana bwana, usijali, mimi nipo kwa ajili yako, na hata mama Hamza pia atakushikilia. Alafu inaonyesha kama hakuna watu ambao sisi tulikuwa tunaofikiria.
Hakina nani? Hakina Majidi, naona kama hawapo. Hata mimi pia na. Kabla hata Tayana hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, dada yake Lauthali aliingia kwenye chumba kile. Uso wake uliweka tabasamu na wakalipokea tabasamu lake, wakamtazama na kisha kumuuliza kuna kitu gani? Nilikuwa nategemea kwamba Remi pia ningemkuta huku. Lauthali alikuwa anazungumza vile. Umeshazoea shughuli zako za mtaani dada, na wewe. Mimi ndio nitaingia pale na kumtaka Remi atoke alipo. Kwa hivyo ondoa shaka kabisa, hatuingii wote kwa pamoja. Na Zuhura yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Tayana. Nimemwacha na Mama Hamza. Ah, basi sawa. Lakini sasa jamani, nimeangalia upande wa pili wa ukumbi kule, nahisi kuna kitu ambacho sijakielewa kwa kweli. Alikuwa anazungumza vile Lauthali. Huku ukumbini kulikuwa kumeshona watu mbalimbali ambao walikuwa wamekaa katika makundi kwenye kila meza, ambapo kulikuwa na zaidi ya watu wanne kwenye kila meza. Kila mtu aliyekuwa mahali pale, juu ya meza yake kulikuwa na juisi. Jamani, sasa muda wa kumleta bibi harusi ambaye yeye atatuletea bwana harusi umefika. Kwa hivyo nyote tafadhalini sana, kaeni kwa kutulia. DJ, tunaomba nauli ya kumletea bibi harusi tafadhali sana. Sauti ya mshereheshaji ilikuwa nasikika vile. Watu wote walianza kucheza sambamba na wimbo ambao DJ alikuwa ameupiga. Jamani, unajua natamani sana kumuona Kauthari amefanana vipi leo. Mama mmoja alikuwa anazungumza vile kumnongoneza mwenzake. Hata mimi natamani kweli shogangu, maana nina ugwadu kama wote. Mwingine alikuwa anazungumza vile. Hatimaye watu walikuwa wanaendelea tu kucheza mziki na kila mtu akajikuta alikuwa anatazama katika upande wa kulia ambako hata mshereheshaji aliweka macho yake huko. Lakini ghafla taa zilizima kwa sekunde kama 30 na kisha ziliwaka tena, na huku zilikuwa zinabadilika rangi na kuweka rangi kama nne hivi, hali ambayo ilifanya eneo hilo lote kuonekana vyema kuliko hata ambavyo ilikuwa mwanzo. Hakuna ambaye alikuwa anajua ni kwa nini taa zilikuwa zimezima ghafla kama vile na kuwaka tena. Kila mtu alikuwa anahisi huenda ilikuwa ni mbwembwe za mahali pale. Lakini sasa upande wa pili karibu na spika alitokea mwanamume ambaye alikuwa amevalia suti ambazo zilikuwa zimemkaa vizuri. Na huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Bwana Lopo. Yeye alikuwa amedhamiria kwenda kuwapatia kinywaji kina Lauthali pamoja na mume wake Jumanne, lakini kwa bahati mbaya Lauthali hakuwapo mahali pale ambapo mumewe alikuwepo. Macho yake Bwana Lopo yaliwekeza sehemu ambayo Jumanne alikuwa amekaa. Alitazama kwa makini sana, na kutokana na mshereheshaji kuwataka wageni waalikwa kutazama upande wa kulia, basi Bwana Jumanne alikuwa busy tu kutazama upande ule ambao hata watu wengine walikuwa wanatazama pia. Kwa sasa hakuweza kumuona Bwana Ropo mpaka anafika mahali pale, naye alipofika alimkabidhi kinywaji. Karibu sana kinywaji kaka, alikuwa anazungumza vile Bwana Ropo kwa sauti ya upole kabisa, na kisha hakutaka kukaa sana, alianza kuondoka mahali pale. Ni kwa nini unanipatia kinywaji hiki? Jumanne alikuwa anauliza vile swali, lakini Bwana Lopo hakujibu. Alikuwa anaendelea kupiga hatua tu kuondoka mahali pale. Hatua zake mbili zilitosha na kujikuta alikuwa anasimama mara baada ya mwanga mwekundu kupita katika jicho lake na kisha kutuama kwa muda. Hata alipopitisha kichwa chake bado ule mwanga mwekundu ulikuwa unazidi kumfuata. Ilibidi sasa Bwana Ropo asimame mazima, na alikuwa anajua kabisa huo mwanga ulikuwa unatokana na kitu gani. Alipeleka jicho katika upande ambao mwanga ulikuwa unatoka. Alimuona mtu alikuwa ameshikilia mtutu na alikuwa amemlenga yeye. Inamaanisha kwamba nimeuzwa ama? Alikuwa anajiuliza vile swali, na huku alikuwa anataka kurudi nyuma, lakini alistukia alikuwa anakamatwa nyuma ya suruali yake na bastora ilitoa katika eneo la mbavu zake. Usitikisike. Sauti ya askari wa kike ambaye alikuwa amevaa nguo kama ya wahudumu wengine wa kike ilikuwa nasikika vile, ambapo wahudumu wengine walikuwa wanaendelea kuhudumia wageni waalikwa kama kawaida. Hakuwa na jinsi, akajikuta akiwa mbele. Ujanja wote na mbwembwe ambazo alikuwa nazo zilimwishia. Akarudisha macho sehemu ambayo walikubaliana kwamba kungekuwa na Razalo. Alimuona naye alikuwa ameshikiliwa na huku alikuwa anasogezwa katika upande mwingine.
Mbele sasa. Sauti hii ya askari wa kike ilikuwa nasikika vile. Nisonge mbele wapi sasa? Nitakumwaga damu sasa hivi. Songa mbele usikii? Askari huyu alikuwa anazungumza vile. Bwana Lopo hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubaliana tu na kile ambacho alikuwa ameambiwa. Ni kweli kabisa alianza kupiga hatua taratibu, lakini akili yake ilikuwa imegoma kabisa kufanya kazi. Akajikuta alikuwa anageuka na kutazama sehemu ambayo Jumanne alimwachia kinywaji. Aliona alikuwa anabadilishwa kinywaji kile. Ni kitu gani ambacho kinaendelea tena jamani? Mbona kama kila kitu kimejulikana? Alikuwa anajiuliza vile maswali Bwana Lopo, lakini hakupata kabisa majibu. Dakika kama mbili baadaye akajikuta yuko katika chumba kidogo hivi. Pembeni yake kulikuwa na Lazaro ambaye alikuwa amefungwa pingu, na kisha alikuja askari ambaye alikuwa na pingu nyingine, akamfunga pingu na kisha aliulizwa, nani aliyekutuma? Kuna kitu gani kwani jamani? Mbona mimi ni mhudumu wa humu? Wahudumu wote wa siku ya leo ni wanawake. Wewe umetumwa na nani kuja kuwa mhudumu hapa? Inspekta Lamba, nenda kalete kile kinywaji ili kusudi aje kunywa yeye mwenyewe. Askari huyu alikuwa anazungumza vile kwa makusudi kabisa. Walikuwa wameingia kwenye 18 za askari bila hata kujijua kama walikuwa katika mtego. Wakajikuta wote walikuwa nakamatwa kabla hata kukamilishwa misheni yao kama ambavyo walikuwa wamepanga. Hii ndiyo ilikuwa ni misheni yao ya kwanza kabisa ambayo walifeli katika maisha yao. Wakajikuta walikuwa nachukia na kila mtu hakuacha kufyonza. Askari ambaye alikuwa ametumwa kwenda kuchukua kile kinywaji, ni kweli kabisa alikwenda kuchukua na kisha akarejea mahali pale. Uliweka kitu gani kwenye kinywaji kabla sijakupatia unywe mwenyewe? Swali hilo alikuwa anaulizwa Bwana Lopo ambaye huyu alimeza funda kubwa la mate na kisha alijibu, mimi sijui. Hujui si ndiwe? Ndio. Kabla hata Bwana Lopo hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, kipigo kizito kilianza kutoka katika mwili wake. Na tunajua wazi kabisa kwamba uko na mtu nyuma yako. Ni nani yuko nyuma yako? Askari huyu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamgeukia Bwana Lazaro. Bwana, sisi hatujui chochote. Lazaro hata kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, alipigwa ngumi moja ya puani ili kusudi akili imkae sawa. Damu zilianza kumdondoka taratibu na maumivu yalikuwa mbele yake. Alimtazama askari huyu kwa hasira, lakini hakuwa na chochote cha kumfanya kutokana na kwamba alikuwa amefungwa pingu. Na kuuliza swali kwa mara ya mwisho, nani yuko nyuma yenu? Askari huyu alikuwa anauliza vile swali. Nenda mwenyewe kamwangalia humo ndani. Alikuwa anazungumza vile Lazaro. Anajifanya jeuri sino banake. Askari alikuwa anazungumza vile kisha alianza kumlazimisha Lazaro kunywa kile kinywaji. Sasa Lazaro aliona anaweza kufa kama hatosema kweli. Ilibidi sasa azungumze kila kitu kwamba alikuwepo pamoja na Majidi, naye alikuwepo ndani ya ukumbi. Yupo sehemu gani? Yupo katika eneo ambalo mziki upo afande. Lazaro alikuwa anajibu vile. Tunakwenda kumtazama, lakini kama hatutamkuta basi utajua ujui. Askari alikuwa anazungumza pale kisha aliondoka, na huku alikuwa anawacha wenzake mahali pale. Ndani ya ukumbi mambo yalikuwa metaradadi kweli kweli, ambapo kabla ya kuingia kwa maharusi walianza kuingia madansa, yani wachezaji ambao walikuwa wanacheza nyimbo mbalimbali ikiwa ni kama kumsindikiza Kauthari. Wageni waalikwa sasa nyote jiandaeni kwa sababu bibi harusi anaingia. Wote kwa pamoja macho tuelekeze katika upande wa kulia. Mshereheshaji alikuwa anazungumza vile. Kila mtu alipeleka macho katika upande wa kulia. Walimuona Kauthari alikuwa ameshikilia shela lake ambalo lilikuwa limekaa vyema kabisa, rangi ya blue na pinki kwa mbali ilikuwa imependezesha gauni lile, na huko chini alikuwa amevaa mchuchumio bila kusahau kiremba ambacho alikuwa amefungwa vizuri kabisa. Ni kweli kabisa Kauthari alishawahi kupendeza katika maisha yake, lakini alikuwa hajawahi kabisa kupendeza kama alivyopendeza siku ya leo. Muonekano wake ulibadilika kabisa. Watu walitoa simu zao na kuanza kumchukua video, wengine picha pia.
He jamani, mbona Kauthari kapendeza sana leo? Mwanamke mmoja wa makamo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anachukua video kwa simu yake. Yaani kwa hali kama hii hata mimi natamani kuolewa kusema kweli. Mwingine alikuwa anadakia vile. Na kuna watu wanajua kuzaa jamani. Sio wenzangu na mimi tunazaa viumbe ambavyo havieleweki. Unajua nilikuwa nashangaa ni kwa nini jamaa alikuwa anang'ang'ania sana. Kila siku afurukuti, anakesha kwa sangoma na kulia machozi kama chizi. Na kumbe anajua kabisa kwamba amepoteza mwanamke mzuri kiasi kama hiki. Watu walikuwa wanazungumza vile tu kumsifia Kauthari vile ambavyo alikuwa amependeza. Wageni waalikwa wote walikuwa wanaendelea kumtazama Kauthari na huku wengi walikuwa wanampiga picha na kumrekodi video kwenye simu zao. Asikwambie mtu, harusi ina raha kuliko hata ndoa. Kauthari alikuwa amenoga mno siku ya leo. Alikuwa amenoga na kisha akanoga tena. Tabasamu katika uso wake lilikuwa halijakauka. Alisogea hadi katika eneo ambalo kulikuwa na mshereheshaji na kisha alisimama na kumtazama usoni. Umependeza sana siku ya leo. Mshereheshaji alikuwa anazungumza vile, naye hakuacha kuambia watu jinsi ambavyo bibi harusi alikuwa amependeza. Mara baada ya kumaliza kuambia watu, alimgeukia Kauthari. Naona umeingia mwenyewe. Mumeo yuko wapi? Hata mimi mwenyewe sijui. Alikuwa anazungumza vile Kauthari kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha ndani yake na huku alikuwa na tabasamu. Jamani, kwa sasa itakuwaje? Sijui, labda nimuite kama atatokea. Unataka kumuita vipi? Kwa sababu hapa naamini kabisa kwamba kina Remi wapo wengi sana. Namuita kwa jina ambalo nitamuita leo usiku. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Jina lipi tena hilo? Mwenyewe akisikia tu atajua. Wacha namuite. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Mshereheshaji alimpatia kipaza sauti ili kusudi aweze kumuita Remi, naye alikipokea na kisha akaangalia kulia na kushoto na kumuita Remi. Maneno mawili ya Kihindi, Mera Dil, yenye maana ya moyo wangu, yalimfanya Majidi ambaye alikuwa amejificha kujitokeza mahali pale. Lakini pia hata Remi naye alitokea katika upande wa kushoto. Kila mtu sasa alipigwa na butwa kubwa. Wakajikuta walikuwa wanamtazama Majidi ambaye alikuwa amechoka mno na huku macho yalikuwa mekundu. Mkono wake wa kulia alikuwa ameshikilia bastora. Kauthari alishusha pumzi ndefu na kutaka kutoa bastora yake, lakini Tayana alimuonyesha ishara ya kuzuia kile ambacho alikuwa anataka afanye. Ilibidi sasa Kauthari ahamishe macho yake hadi kwa mume wake. Alimtazama Remi ambaye alikuwa amevaa suti ya bluu iliyokuwa imempendeza vizuri kabisa kuliko hata watu wote ambao walikuwa mahali pale. Remi naye alianza kupiga hatua na huku alikuwa anamtazama Kauthari kwa jicho la mahaba. Kiunoni pake pia palikuwa na bastora kwa ajili ya ulinzi. Hakuna ndoa yoyote inaweza kuendelea hapa, na watu wote mnatakiwa kutawanyika kuanzia sasa. Majidi alikuwa anazungumza bila kwa kufoka mno. Jamani, kwani huyu zombi katoka ya wapi tena? Ona kwanza alivyopauka, utasema kwamba ni mkanga mijusi vile. Mshereheshaji ambaye alikuwa anajulikana kwa maneno mengi, Bwana Dokta Kumbuka, alikuwa anazungumza vile. Maneno yake aliwafanya wengine wacheke, lakini kwa Majidi aliweka ndita na huku alikuwa na hasira mno. Aliwatazama kila mmoja na kisha alipiga hatua kuelekea kwenye sehemu ambayo kina Kauthari walikuwepo. Sasa alikuwa serious kabisa kufanya kile ambacho alikuwa amedhamiria, ambapo aliweka vizuri bastora yake na kumwonyesha Remi. Nimesema kwamba hakuna ndoa hapa, na wewe boya kaa mbali kabisa na mke wangu kabla sijakufyatulia risasi sasa hivi. Majidi alikuwa anafoka vile. Usifanye hivyo Majidi, tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na huku alikuwa anaanza kupiga hatua, lakini risasi ilifyatuliwa ikiwa kama sehemu ya kitisho na kutoa katika eneo la pembeni kidogo ambako kulikuwa na pambo. Nilishakwambia toka mwanzo kabisa kwamba usiolewe, lakini hukunisikiliza. Sasa kuna haja gani ya mimi kuendelea kuishi kama hakuna hata mmoja ambaye ananithamini? Kunakuwa na faida gani sasa?
Majidi alikuwa anauliza pale swali kwa hasira mno, na huku alikuwa anahamisha bastora kutoka usawa wa Remi hadi usawa wa Kauthari. Lakini Majidi, kwani haya yote nani kayataka? Nakuomba sana usitaki nionekane mbaya katika maisha yangu. Nilishakwambia wazi kabisa kwamba sitaki kuolewa na wewe. Kwa hivyo unanilazimisha ama? Kauthari alikuwa anauliza pale swali kwa kufoka mno. Watu wengine ambao walikuwa pembeni ilibidi sasa wajadili kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Jamani, kwani huyu ndio Majidi mwenyewe ama? Mama mmoja alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anafunga vizuri wigi lake. Ndio mwenyewe huyo. Sasa kwa muonekano kama ule, nani ambaye atakuwa tayari kuolewa naye? Hata mimi mwenyewe siwezi kabisa kuolewa na mtu kama yule. Mwingine alikuwa anajibu vile. Na anaonekana kama mwenda wazimu kabisa hivi. Acha bwana watu, tuendelee na sherehe yetu hapa. Alikuwa anazungumza vile huyo mama. Upande wa pili ambako kulikuwa na askari walikuwa makini kumtazama Majidi, na huku kila mtu alikuwa amejiandaa kumkamata. Mmoja ambaye alikuwa ni kama kiongozi wa maaskari hao alionyesha ishara ya kukamatwa kwa Majidi, lakini kutokana na uzoefu wa Majidi katika jeshi la wananchi ambalo alihudumu kwa muda mrefu, alikuwa ameshatambua kodi ambazo alikuwa anazitumia. Kwa hivyo sasa alizungumza, asidiriki mtu yoyote kunyanyua mguu wake kunifuata mimi hapa. Pasua ubongo wa mtu hapa. Alikuwa anazungumza vile kwa kufoka sana. Baba Remi, tunafanyaje sasa? Watoto watakufa pale. Mama Kauthari alikuwa anazungumza vile huku alikuwa na wasiwasi mkubwa. Wacha kwanza nizungumze na Dr. David. Baba Remi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaanza kupiga hatua za taratibu. Akiwa anapiga hatua, ghafla taa zilizima, kiza kilitanda na kila mtu alipigwa na taharuki ya ghafla, na hawakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sauti ya risasi ndiyo ilikuwa nasikika. Ilikuwa ni sauti ambayo ilifanya watu wengi wainame chini, na huku walikuwa hawaelewi kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Sauti hii iliambatana na sauti nyingine ya risasi, kisha taa zikawaka tena kama mwanzo. Watu wote wakajikuta walikuwa wanataka kuondoka mahali pale, na huku hali ya sintofahamu ilikuwa mbele yao. Lakini sasa mwanga uliporejea, kila mmoja alipeleka macho yake kutazama kama maharusi walikuwa salama ama vipi. Jambo la kushangaza ni kwamba maharusi walikuwa salama bin salimini kabisa, na huku Kauthari alikuwa anaonekana alikuwa ameshikilia bastora ambayo alidondosha chini. Mwili wake ulikuwa na mtetemeka mno. Watu walihamisha macho na kutazama upande wa pili ambako kulikuwa na Majidi. Waliona damu zilikuwa zimetapakaa kila sehemu. Mwili wake bwana Majidi ulionekana chini na huku ulikuwa unatokwa na damu. Risasi mbili zilikuwa katika mwili ule, huku moja ilikuwa katika eneo la paji la uso na nyingine ilikuwa imetoa katika eneo la moyo. Ina maana kwamba Kauthari ameua ama? Alikuwa anauliza pale swali mama Kauthari, na huku alikuwa anatetemeka. Mungu wangu, sijawahi kabisa kumwona mtu akifa, na kumbe hivi ndivyo inavyokuwa. Alikuwa anazungumza vile mama mwingine, na huku alikuwa anautazama mwili wa Majidi. Ilibidi sasa askari wafanye kazi yao kwa kuotoa mwili wa Majidi katika eneo lile, na huku wengine walikuwa wanafanya usafi kwa kuweka mazingira sawa, na muda mfupi tu baadaye kila kitu kilikuwa sawa. Kusema kweli kabisa, lilikuwa ni tukio ambalo hakuna ambaye alikuwa amelitarajia, hasa kwa mtu ambaye alikuwa amefyatua risasi. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mshereheshaji akaanza kuhimiza watu washangilie kwa kile ambacho Kauthari alikuwa amefanya, na hiyo ilikuwa ni njia ya kuwarudisha watu katika hali ya kawaida. Jambo la kushangaza ni kwamba hata wageni mara baada ya kumsikia mshereheshaji akiwataka wampongeze Kauthari, nao walikuwa wanafanya hivyo kweli. Wote kwa pamoja walikuwa wanafurahia kuona kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kuharibu sherehe alikuwa amedhibitiwa. Licha ya pongezi ambazo alikuwa anapewa, lakini katika moyo wake Kauthari alikuwa anaumia sana kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini sasa angefanya kitu gani? Kama mtu ambaye alikuwa mbele yake alikuwa anahitaji kuondoa maisha yake na maisha ya mume wake Remi, njia rahisi kwake ilikuwa ni kumuwahi na kumuua kabisa kabla ya wao kuuawa. Kwa sasa licha kwamba alikuwa anaumia katika moyo wake, ila bado alikuwa anajiona alikuwa amefanya jambo la maana.
Lisali moja lilitosha kabisa kwa kufanya watu warejee katika hali ya kawaida kama mwanzo, ambapo shughuli ilikuwa inaendelea kama kawaida. Ilikuwa ni kama vile hakuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Muda wa zawadi ulipofika, Baba Remi alikaribishwa vizuri ili kusudi kutoa zawadi kwa wanandoa wale, ambapo alichukua kipaza sauti na kuzungumza maneno machache kwa dakika 2 ama 3, na kisha aliwaomba watu wote watazame upande wa kulia. Watu wote ni kweli kabisa walihamisha macho yao na kutazama upande wa kulia, ambako tambara kubwa lilidondoka chini na mwanga taratibu ukajitokeza. Kulikuwa na TV kubwa ambayo ilikuwa inaonyesha nyumba kubwa iliyoko pembezoni mwa bahari. Na nyumba hiyo ilikuwa ndio zawadi ya Baba Remi kwa wanandoa hawa, na huku alikuwa anawapatia hati ya nyumba hiyo pale pale. Macho ya Kauthari alitazama zile hati. Hakuamini kabisa kuona jina lake lilikuwa ni kama sehemu ya mmiliki wa nyumba ile. Moyo wake ulianza kumdunda, machozi ya furaha yalikuwa yanamdondoka. Lakini sasa alipomtazama Baba Remi, aliona ni kama vile alikuwa anataka kuzungumza, ambapo aliendelea kuzungumza kwamba hiyo ilikuwa ni zawadi moja, lakini pia kulikuwa na zawadi ya pili ambayo ilikuwa katika upande ule ule wa kulia. Macho ya kila mtu yaliona gari Benzi mpya kabisa lilikuwa limetulia, na kumwanga kutoka katika taa ulikuwa unapiga kwenye gari hilo. Hiyo ndiyo ilikuwa ni zawadi nyingine tena kwa maharusi hawa. Mara baada ya kutoa zawadi hizi mbili, nyumba ya kifahari pamoja na gari, Baba Remi aliendelea kutoa zawadi nyingine kemkem kama vile mashamba pamoja na bima ya maisha ambayo ilikuwa mbele yake tayari. Kila mtu ambaye alikuwa amekuja na zawadi ilibidi arudishe kwenye begi lake, kwa sababu alikuwa anaona aibu kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetunzwa na baba mkwe. Hatimaye muda wa Kauthari kuzungumza kitu ulifika. Alipewa kipaza sauti na kisha kumshukuru kila mtu kwa kila kitu ambacho alikuwa amefanya kwa ajili yake, na aliwashukuru ndugu zake na kila mtu aliyefika pale kwa ajili ya sherehe hiyo. Mara baada ya kumaliza kuzungumza, aliweka kituo na kutazama umati wa watu ambao muda wote walikuwa wanamsikiliza. Uso wake ulipokea machozi ambayo yalianza kumdondoka. Alijaribu sana kutaka kuyazuia, lakini ndiyo kwanza yalikuwa yanaendelea. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuendelea tu kuzungumza. Miaka 3 iliyopita ndiyo nilifanya maamuzi magumu sana ya kukubaliana na ukweli kwamba nilikuwa sehemu ambayo sio sahihi. Kwa sasa niliamua kuondoka pale na huku nikimwachia maisha yake, na mimi niliachana na maumivu ya kumpenda mwanaume huyu ambaye hakuwa kabisa chaguo langu. Nakumbuka nilikuwa na kidonda kikubwa sana. Nilikuwa sina hadhi wala ya kunitazama. Kisa tu huyo Majidi ambaye amenifanya niingie katika kesi ya mauaji ambayo hata sio nitaikwepa vipi kesi hii. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na huku machozi alikuwa anamtoka, na kisha aliendelea kuzungumza kwa tabu na kujikuta alikuwa anazungumza maneno matano ya mwisho. Sina hatia. Mume wangu alitaka nimuue. Maneno haya aliyozungumza mwisho alimfanya angue kilio mpaka anatoka mahali pale. Na kwa sababu Kauthari alikuwa alisaidia jeshi la polisi kumuua mhalifu ambaye hata jeshi la polisi pia lilikuwa linamtafuta kwa sababu alikuwa amefanya makosa mengi, lakini pia alikuwa na mpango wa kuanzisha genge lake la kihalifu, basi polisi walifuta kabisa kesi ile, na huku wakina Razalo pamoja na Lopo walikuwa wanaingia katika kesi mpya ya kuvamia sherehe ya watu na huku akiwa na silaha, lakini pia walijumlishwa na kesi zao nyingine ambazo zilikuwa katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi. Mwezi mmoja baadaye alionekana Kauthari akiwa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huku pembeni yake alikuwepo binti Zuu, lakini pia mumewe Remi. Macho ya watu hawa yaliwatazama kina Jumanne, Tayana pamoja na mama Kauthari, bila kumsahau Lauthari na baba Remi pia ambao walikuwepo mbele yao. Mama, tutaonana nitakapopata ujauzito mwingine. Alikuwa anazungumza vile Kauthari, na huku machozi alikuwa anamdondoka kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba safari ya kuelekea Brazil ingemtenganisha na mama yake mzazi. Usijali kabisa mwanangu, lakini kikubwa tambua tu kwamba umeondoka na damu ya rafiki yako. Ilinde vile ambavyo unajua wewe.
Hata kama alikuwa ni mwanamke mbaya sana kwako, lakini usimchukie mtoto kisa tu mama yake. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Wakajikuta walikuwa wanaagana kwa machozi ambayo hayakuacha kuwadondoka wote, lakini hawakuwa na namna zaidi ya kumruhusu Kauthari kuiacha ardhi ya Tanzania ili kusudi kwenda kuanza changamoto nyingine ya maisha huko nchini Brazil, ambako ndiko alipanga kwenda kuanza maisha mapya. Hatimaye walielekea kwenye ndege na nusu saa mbele ndege iliondoka katika jiji la Dar es Salaam. Kusema kweli kabisa nitakumisi sana ndugu yangu. Alikuwa anazungumza vile Lauthari, na huku alikuwa anaitazama ile ndege. Macho yake alikuwa anadondosha machozi, lakini hakuwa na namna kama sio kukubaliana tu na ukweli kwamba ni lazima tu Kauthari aondoke kwenda kuanza maisha mapya. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu ya Sina Hatia. Mtunzi anaitwa Sam Dafur. Nambari zake za simu ni 0717 255 498. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi ijayo inaitwa Gambosh, Mji wa Mizimu. Mtunzi wa simulizi hiyo anaitwa Amani Kigoe na steering wa simulizi hiyo anaitwa Kalomo Chapombe.